Jumatatu tulivu kabisa tarehe 8 mwezi wa pili 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yapata mwenyekiti mpya. Kaze asema haoni tatizo mechi dhidi ya Simba kubadilishwa tarehe. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Ibenge atabiri Simba Sports Club kutoa upinzani mkubwa. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Simba yavutwa shati yatoka sare dhidi ya Azam FC. Habari nyingine nasema Mtanzania amchapa Mganda pambano la kickboxing PTA. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema sababu ya sare Simba Azam hii. Matokeo, timu za Simba na Azam zilitoka sare ya mabao 2-2 kwenye ligi. Morrison ahidi kupambana na Pogba kufanyiwa vipimo. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Mangungu mwenyekiti mpya Simba Sports Club. Kaze tambo kibao. Haya ni gazeti la Uhuru kweli daima likiwa na habari hizo kubwa. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ulimi nje kwa Azam FC, ni baada ya kulazimishwa sare ya magoli 2-2. Kaze sasa amtetea Fiston kipigo Yanga. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ya kwama kwa Azam FC. Mangungu ashinda wenyekiti Simba. Kaze awatuliza mashabiki Yanga kwa Fiston. JD albamu yake ina 20. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na Ronaldo afungua bao la 23 Juve ikishinda. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Mwanaspoti lenye linapambwa na habari kubwa inayosema tulieni bado 5, ni 2-2 wakitoka sare Simba Sports Club na Azam FC. Msimamo wa VPL unaonyesha Yanga anaongoza akiwa na pointi 44, Simba Sports Club pointi 39. Katika mchezo huo ambao golikipa wa Azam FC aliibuka shujaa kwa kuokoa michomo mingi, na ingekuwa dhaifu basi Azam FC wangeweza kufungua goli nyingi. Kizota maneno warudi Yanga kivingine. Na habari nyingine nasema Luis Kagere wafunika Nado naye balaa. Ole Gunnar ajifuta ubingwa England. Na mechi inayofuata ni Man United versus West Ham. EPL leo Jumatatu, Leeds United versus Crystal Palace saa 5 kamili usiku, uwanja ni Elland Road. Fiston ashtukia jambo Yanga. Kaze achimba mkwara. Mgana atoa siku 7. Mangungu kuanza na mambo 11 Msimbazi. Hilo ni gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema kisa Fiston, Kaze awavaa mastaa Yanga, afunguka kila kitu walichomfanyia, atoa maagizo. Mangungu bosi mpya Simba Sports Club. Mtambo wa mabao Yanga warejea. Huyo ni Carlinhos. Simba yatenga bilioni 6 za ubingwa, yabanwa na Azam FC kwa Mkapa. Sasa Yanga watawaacha pointi 2. Striker Yanga amvaa Kagere Simba. Ni gazeti la Champion katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Ijumaa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mamadi Mobeto wafukua makaburi. Habari kamili katika ukurasa wa 2 na wa 3. Mondi nusu mtu nusu jini. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mpambano wa ofisi kali, Rayvanny amjibu Hamo kibabe.
Basi gazeti hili la Ijumaa ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 8 mwezi wa pili 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.